Ile pushing ilikuwa iko pale, na nafikiri ndio kitu ambacho ilinijenga pia. Tulikuwa tunasukumana zaidi, na katika ile hali ya kusukumana unakuta kwamba sote tunakuwa wazuri. Kwa hivyo ni phase nyingine. Kuna phase nyingine pia ya wakati wa, naweza sema kama wakati wa kocha Amrouche, nilipata more confidence kutoka kwa coach, kwa sababu alikuwa anatuambia ukiwa una uwezo wa kucheza utacheza hapa. Alikuwa anatupatia psyche nyingine tofauti. Na unaweza ona hata pia kwenye national team wakati huo tuliperform sana na kila mtu alikuwa ready. Ukiwa kama Arnold hayuko unajua wewe utacheza. Ukiwa Arnold yuko hayuko sure kwamba automatic ni huyu. Sasa ilikuwa ukikuja ni wewe ujipush, na ukijipush pale unakuta performance ya national team ilikuwa sana. So I think national team nina good moments na nina bad moments. Kuna vitu vingine ambavyo naweza zungumzia ambazo saa zingine unakuta niko kwa national team, mechi yangu ya mwisho, sitaki kutaja majina, lakini katika mechi yangu ya mwisho ambayo nilicheza national team, kuna maneno ambayo kuna kitu kilifanyika ambacho nafikiria pia ilichangia mimi kutoanza kuitwa, kwa sababu baada ya hiyo mechi kuna mechi ya Morocco, kuna mechi nafikiri ya Ethiopia ambazo zilikuwa zinafuatana haraka. Hizo mechi hatukuitwa, lakini najua kitu ambacho kilifanya nisiitwe haikuwa sana sana kuhusiana na performance, ilikuwa sana sana inahusiana na kutetea haki za wachezaji. Na
Hapo kuna mambo mengi sana wachezaji.
sasa ndio hapo nikisema kwamba niko so disappointed saa zingine nikionaga watu wakizungumza kwamba shida zingine ni za federation, lakini kuna zingine sio za federation kabisa, zingine ziko hapa kwenye technical hapa, kwa sababu unakuta wao pia wanachangia, kwa sababu wakati mwingine ukiita kama wachezaji ukisema acha tuzungumze kama watu wazima, alafu unakuwa victimized kwa sababu ya kitu ambacho wewe ulikuwa unasema kwa niaba ya wengine, inakuwa si nzuri, inakuwa si nzuri, inafanya hiyo kasumba inaendelea. Kesho mwingine pia atadhulumiwa, lakini ateme kama ule alikuwa anazungumzia kuhusu wachezaji haki yao na akafanywa hivi, kwa hivyo yeye pia aweze kuzungumza. Kwa hivyo kama kuna kitu mbaya kinafanyika hakiwezi kikabadilika. Kwa hivyo sio not so much about federation, pia saa zingine hapa technical. Juzi nilikuwa nasikia kama Otamax alikuwa anazungumza pia kuhusu watu, ni kweli wakati mwingine sio so much about performance ya wachezaji hapa Kenya. Wakati mwingine sio performance, wakati mwingine kuna tusiasa siasa tunaendelea hapa ama vitu zinaendelea hapa katikati ambazo si nzuri.